Katika kipindi cha siku 30 zilizopita tulikuwa tuna kazi ya kusuka nondo za chini. Baada ya hapo tulikuwa tuna kazi pia ya kufanya desilting kwa sababu hii changamoto ya mvua iliyotokea ilijaza tope kwenye eneo la kazi na tayari uchafu ulishaingia kwenye nondo, kwa hiyo tufanye desilting kwa muda mrefu, tufanye kazi ya pumping kwa sababu maji yalikuwa yamejaa. Kwa hiyo tulitumia muda mwingi sana kupump maji kuyatoa kwenye daraja na kuendelea pia na zoezi la kumwaga zege ya chini.
Kwa hiyo lini mmerudi site?
Tuna zaidi ya mwezi mmoja.
Mmerudi site. Lini mmekuwa serious na kazi?
Mheshimiwa, tumekuwa serious na kazi toka tumerudi site
Lini?
mwezi mmoja uliopita.
Shahidi yako nani?
Shahidi yangu ni
Maana mwenye serikali anakuambia yani leo ndo mko busy.
Mheshimiwa, nipende kutoa wasiwasi kwamba leo sio kwamba leo ndo tuko busy. Hii kazi tumeanza toka tumefika site. Tumemwaga, tumemaliza kusuka nondo za chini, tumemwaga pia na zege ila hapa. Kwa hiyo
Hamna shida kwa sababu mko busy leo kwa sababu ya ziara. Na ziara inavuka leo.
hapa
Lini mnaondoka site?
tunaondoka site. Mheshimiwa, napenda kusema kwamba kabla ya ule muda tulioongezewa, tutakuwa tumekabidhi muda.
Achana na ule muda. Yaani lini mtaondoka?
Tutaondoka site kama baada ya kwenye tarehe angalau tarehe 15 mwezi wa 7 mheshimiwa.
Yaani nimekupa uhuru uchague kwa sababu nafahamu mko busy kwa sababu ya ziara.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Na baada ya ziara hamtakuwa busy. Kwa ndio maana nataka mimi na msafara wangu tujue lini mnaamua kuondoka. Huu uongo wenu wa leo nimeukubali.
Hatuondoki hapa site.
Hongereni sana watu yani kila mmoja na kofia, kila mmoja na reflector, kila mmoja na nini. Yaani as if kwamba pako hai. Lakini hapa hapako hai. Wewe haufahamu kwamba mimi nishawahi kuja.
Ushawahi na ushawahi kunipigia simu boss.
Sijawahi kupiga simu. Nimechukua simu kwa mlinzi hapo, si ndio?
Ushawahi kunipigia simu. Ndio, ndio.
Nikakupigia.
Ndio, ndio.
Na nikakwambia nimekuja mwenyewe, sina TARURA, sina nani. Si ndio?
Ndio, ndio, ndio boss.
Muomba mlinzi, nipe namba.
Ndio. Ndio boss.
Akakupigia.
Ndio.
Kumbe ndio wewe niliongea na wewe. Ah, basi niambie lini mnaondoka?
Ndio mimi boss wangu. Bosi, nipende kutoa wasiwasi kwamba hatuondoki na sasa tayari tumesha mobilize, kuna cement ziko pale store za kumwaga zote hizi na nili.
Kaka, chagua bwana siku mnayoondoka tumalize kikao hiki. Unajua unakirefusha, chagua tu lini mnaondoka.
Tarehe ya kurekebisha mradi itakuwa angalau tarehe 20 mwezi wa 8.
Achana na hiyo, hiyo ni sound. Wewe niambie tu kweli lini mnaondoka.
Ndio hiyo tarehe mheshimiwa, naahidi mbele yako.
Hamna bwana. Mimi nataka mniambie tu kweli, chagueni tu.
Naahidi mbele. Hamna mheshimiwa, hiyo ndio ukweli wangu wa mwisho.
Hapana, wewe niambie lini mnaondoka.
Tarehe 20 mwezi wa 8.
Hiyo ni sound kaka. Yaani nina miaka 7 nafanya kazi ya kukagua miradi ya serikali.
Ndio, ndio.
Maigizo ya namna hii nimekutana nayo Bushishi kule. Yaani nyie mnatuchonganisha sana na GGM. Pale nimefika Bushishi, mheshimiwa diwani, kata ya Nyalwanzaja kule. Fika pale kutana na mkandarasi, yani kwanza picha linaanza, yani wote wana reflector.
Waonekane wako kazini
Alafu picha likakolea wote wana kofia ngumu. Alafu wote wana buti. Wameivamia zahanati wako kama 6 yani. Huyu ana chumba, huyu kaka chumba hiki, chumba hiki, chumba hiki, chumba hiki. Na wauliza wanacheza ndo wameingia asubuhi.
kama alivyosema mwenyekiti.
Kwani haya maigizo nina uzoefu nayo. Sasa ndio maana nataka yani kuliko ukapata tena muda baadaye tena wa kuanza kutengeneza script ya kuigiza na nini, tumalize hapa hapa. Unaondoka lini?
Tarehe 20 mwezi wa 8 mheshimiwa.
Una uhakika hii kazi inaendelea?
Ndio, ndio bosi wangu.
Au nikutafutie majibu?
Hamna.
Nianze kukutafutia majibu.
Hamna, hamna.
Saruji imekata, tunamsubiria mzabuni atuletee saruji. Hiyo mtaitumia lini hiyo sentence?
Hiyo sitaitumia kwa sababu tayari store pale cement zimejaa.
Tumepeleka vipimo TANROADS hawajaturudishia majibu. Hiyo mtaitumia lini?
Tayari tumeshapeleka vipimo na ipo kwa bosi.
Kuna marekebisho hapa tunayafanya, tuko kwenye mazungumzo na GGM. Hiyo mtaitumia lini?
Hiyo sitaitumia kwa sababu wao wamekuwa wanakuja kila hatua ya mradi.
Hamtaitumia.
Ndio, ndio.
Hiyo hata hiyo hamtaitumia.
Hatutaitumia bosi.
Kweli?
Kweli.
TARURA hawajaja kukagua kazi na kucertify, hiyo mnaitumia lini?
Hatutaitumia, tayari imeshafanyika.
Kuna manyunyu yalionekana tukaogopa kidogo tukaondosha nanli. Hiyo mnaitumia lini?
Hiyo sitaitumia mkuu kwa sababu bado naona jua liko vizuri, hali ya hewa iko vizuri, kwa hiyo sina sababu ya kutumia hiyo mkuu.
Mtoto aliumwa tukaondoka, hiyo mnaitumia lini?
Hiyo sitaitumia mkuu.
Tumelipwa lakini ATM imekatika tumeshindwa kutoa hela. Hiyo na yenyewe mnaitumia lini?
Hiyo hapana.
Acheni michezo hiyo kwa kandarasi.
Ndio, ndio.
Sawa jamani?
Ndio.
Ninazungumza nikiwa na masikitiko makubwa sana. Jukumu hapa la diversion ni la nani?
Jukumu hapa la diversion la mkandarasi boss.
Umeweka diversion?
Diversion iliwekwa Na mtu aliyekuwa hapa alishalipwa tayari kuondoka hapa, lakini baadaye alipewa maelekezo kwamba arudi hapa kuendelea na kazi, na tayari hizo taarifa uongozi wanao, kwa sababu tayari alishalipwa
Ile kamba ni ya nini? Jukumu la diversion ni la nani?
la mkandarasi.
Umetengeneza diversion?
Ndio, kwa sababu kwa kipindi chote hichi nimekuwa naifanyia maintenance kwa kujaza.
Kwa nini wananchi wanatozwa hela kuvuka hapa?
Wanatozwa hela, kwa sababu hilo nafikiri naweza kujibu vizuri mtendaji wa kata na mwenyekiti.
Mtendaji, kwa nini wananchi wanatozwa hela hapa? Ile kamba mnayoiona tulio kwenye msafara sio kamba ya kuzuia watu wasiibe vifaa vya ujenzi. Ni kamba ya kuwazuia hao wasivuke, walipie hela. Au mnaowaona wanatozwa hela hao. Na jambo hili lina muda mrefu. Na katika vitu ambavyo TARURA nimeendelea kuwashangaeni sana, kila ambako mnawapa wakandarasi kazi, diversion haziwekwi, watu wanatozwa hela. Nimekwenda kwenye ile daraja linalounganisha Nyakagwe na Butobela, wananchi wametozwa hela. Hapa wananchi wanatozwa, jamani, nadanganya wenyeji wa huku? Wanatozwa hela. Sasa hivi kweli tunasimamiaje hizi idara zetu? Wewe hujui kwamba wananchi wanatozwa?
Najua tu boss wangu.
Kwa nini unajua na hujachukua hatua? Na jukumu la diversion ni la kwako.
Jukumu la diversion nilishatoa taarifa kwa project manager wangu, lakini pia uongozi wa kijiji unajua kwamba huyu muhusika tayari alikwisha lipwa na alikwisha ambiwa kwamba aondoke site, lakini baadaye nafikiri walikuja wakamwambia aendelee kubaki hapo na kuendelea na hiyo zoezi.
Aliyekuja kumwambia aendelee kuchangisha ni nani?
Anadai uongozi ulimwambia aendelee na kazi.
Mwenyekiti, kwani watu mna
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nafikiri umeuliza swali zuri sana kwamba kwa nini yule bwana anaenda kutoza hapa. Hiyo diversion unaisema ni ya yule bwana alitengeneza ile daraja, lakini baada tulilipa gharama za kumuondoa huyo serikali ya mtaa milioni 5. Baada ya kuondoka huduma zilikatika. Wananchi hawa wakaendelea kulalamika kwamba mwenyekiti, bora yule mtu arudi pale tuendelee kutumia ile barabara. Yaani alivyoondoka walikata ile daraja, walilikata hapa. Lakini barabara ilikufa yote. Yule mzee alivyorudi akakarabati hiyo barabara na hivi daraja na tena akalikarabati yeye mwenyewe. Kwa hiyo akarudi kwenye utaratibu ambao sio rasmi sana, lakini kwa ajili ya kuokoa hawa wananchi wanaotumia hiyo barabara. Kwa hiyo hawa wajibikaji wao sio kutengeneza diversion, hawajatengeneza. Kwa hiyo sisi tulimruhusu kwa kunusuru shughuli za wananchi kwenye eneo husika.
TARURA mmemsimamia mkandarasi atengeneze diversion? Hivi leo hivi jamani, watu wa Geita,
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa habari ya diversion kama ambavyo umeweza kusema wenzangu, tendaji, kabla mkandarasi hajafika hapa diversion ilikuwepo. Huu mzee alikuwa anatoza tangu hata barabara haijaanza kujengwa. Mkurugenzi na kamati iliyokuwepo hapa wakubaliana kwamba huyu mzee miaka yote amesomba mawe, ameshaka kifusi chote hiki. Fanya tathmini, alipo aondoke. Ni kweli alifanya hivyo. Huyo alilipa milioni, kama alivyosema mwenyekiti hapa, milioni 5 alilipa akaondoka.
sitaki kusikia mtu anatozwa hapa. Sitaki kusikia mwananchi anatozwa fedha hapa. Tusitengeneze manyanyaso kwa watu. Sio wote wanaopita hapa wana uwezo. Mimi siku nakuja hapa, kilio nilichokuta mtu analalamika wa pikipiki, yalikuwa ni maneno magumu na machungu. Maelekezo ya serikali, tunapokuwa tunajenga miradi hii, ni wajibu wa mkandarasi kutengeneza diversion. Wagonjwa wapite, wenye changamoto mbalimbali wapite, huzuni za misiba zipite, maisha yaendelee pale miradi inapokuwa inajengwa. Kitendo cha kuwa na mradi alafu huo mradi unageuka kuwa na machungu kwa watu haipendezi hata kidogo. Timizeni wajibu wenu kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na njia mbadala maeneo yote ambako miradi inatekelezwa. TARURA nimewapeni case studies. Kipande cha Butobela kwenda Nyakagwe wananchi walitozwa hela. Hapa wananchi wanatozwa hela. Tusitengeneze manunguniko yasiyokuwa na msingi. Mimi nawaambia, nataka kusikia mambo ya kutozwa fedha hapa yamefika mwisho. Kama kuna ongezeko la kulipa, sio kuna nini, nachokitaka mimi mkandarasi timiza wajibu wako, diversion hii ipitike, watu wasitozwe fedha pale. Mpaka leo watu wameendelea kutozwa. Si ndio? Si ndio maana kamba ile ipo. Sasa tunaendeshaje?
Hii mifumo tunaendeshaje? Na wenzetu wa chini huku tusinyanyase watu kwa kuanza kuleana mara sijui mzee tukisema ni mkali sio atafa. Taratibu zifuatwe, mambo ya kutoza fedha hapa hapana. Tusinyanyase wananchi. Hivi kweli serikali imeshindwa kutengeneza diversion? Mtu binafsi anatengeneza diversion, anawatoza watu kuanzia Januari mpaka mradi unakamilika. Are we serious? Yani nyie mnaendelea hapa leo, mko hapa mnasuka nondo, wewe unafahamu kwamba diversion ni wajibu wako, hata leo watu wameendelea kutozwa. Yaani maanake wanaopona ni hawa ambao yawezekana mimi niko hapa au yawezekana wameshatozwa tayari pale. Yaani mpo hapa hapa mnasuka nondo, watu wanatozwa na mnaona ni kitu cha kawaida. Sitaki kusikia hiyo. Tumeelewana mkandarasi? TARURA tumeelewana? Sitaki kusikia hiyo. La pili ni mradi huu. Nishukuru kwamba walau tumepata fedha kutokea fedha za CSR kutokea GGML kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili. Jambo hili nashukuru sana. Wajibu wa serikali ni kuhakikisha kwamba miundombinu yetu yote inapitika, barabara zinapitika, madaraja yanapitika. Mkandarasi, timiza wajibu wako wa kukabidhi kazi hii kwa muda uliopangwa.